Habari hii inatokea jijini Arusha, ripoti ni Korumbli Babas. Wadau wa elimu nchini wakiwemo wakuu wa vyuo vya elimu wameshiriki katika kikao maalum cha kupitia mitaala ya elimu ya juu ili kuifanyia marekebisho na kuiboresha iendane na hali ya sasa, ikiwemo kuwapatia ujuzi wanafunzi utakaowawezesha kujiajiri na kutengeneza ajira baada ya kuhitimu mafunzo yao ya elimu ya juu. Kikao hicho kimefanyika jijini Arusha katika chuo cha Uhasibu kilichopo Njiro, kikiwa ni miongoni mwa malengo ya mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya uchumi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia.
Kwanza kabisa siku ya leo ambayo tumekusanyika hapa ni siku ambayo inaenda kuleta chachu katika maendeleo ya taifa, hasa kwa kuangalia sehemu kubwa ya mitaala ambayo iko katika vyuo vya higher learning. Na kusanyiko letu hili limetokana na mradi wa HEET ambao unaenda kuleta mabadiliko makubwa katika sekta ya elimu. Lengo kubwa ni kwamba mitaala iandaliwe kwa ajili ya kuandaa vijana waweze kujiajiri wao wenyewe na pia waweze kuwa link na labor market, kwa sababu ukiangalia vijana wengi wa higher learning sasa hivi wanajifunza, lakini wengi wanashindwa kuajirika. Kwa hiyo kuna serious concern. Hata Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo kupitia Wizara ya Elimu kwamba kuwe na reform na kureview mitaala ambayo itawafanya vijana wengi waweze kuajirika. Kwa hiyo hii washa imewakusanya viongozi mbalimbali, imewakusanya watu kutoka vyuo vikuu nchini kuja kujadili namna bora ya kufanya mabadiliko ya mitaala ambayo iko katika vyuo vyao, ili mitaala hii itakapoandaliwa basi vijana wetu waweze kuajirika na waweze kujiajiri wao wenyewe na kutumia mali tulizonazo ili kutransform uchumi wa nchi. Kwa tunaamini kabisa kwamba mbio hizi ambazo tumeziazimia kuanzia sasa hivi na kikao kazi hiki ambacho kimeandaliwa chini ya Wizara ya Elimu ni kikao makini sana ambacho kinaongozwa na waziri wetu wa elimu pamoja na katibu mkuu wa elimu. Wote wametoa maelekezo kwamba tuwe makini katika kujadiliana swala zima la mitaala ambalo limekuwa kilio na mzigo mkubwa kwa taifa letu. Of course sio hapa tu, ukiangalia na mataifa mengine wana matatizo kama haya ambayo nchi yetu inapitia, lakini sisi nchi yetu imekuwa ya kwanza kulitambua hilo na kuleta mabadiliko makubwa ili vijana wetu waweze kuwa sehemu ya maendeleo na zaidi kubwa ni kwamba waweze kujiajiri wao wenyewe ili kuweza kuutilize resources tulizonazo hapa nchini.
Naitwa Dr. Evaristo Mtitu. Ni mratibu msaidizi wa huu mradi tunaoita mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi. Mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi ambao ni mradi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia kwa thamani ya dola za Kimarekani milioni 425 kwenye vyuo vyote vikuu vya serikali na vyuo vitano ambavyo viko chini ya Wizara ya Fedha na Mipango, lakini pia kwenye taasisi ambazo zinasaidia uendeshaji wa elimu ya juu nchini zikiwemo Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu, Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania na Tume ya Sayansi na Teknolojia. Sasa kwa mantiki ya workshop hii ambayo lengo mahususi ni kujengeana uwezo na uelewa wa pamoja wa kufanya mapitio ya mitaala iliyopo na kuanzisha mitaala mipya kwenye maeneo ya kipaumbele ya serikali. Mtakuwa mnafahamu kwamba serikali kuanzia elimu msingi ipo kwenye maboresho ya sera ya elimu ya mwaka 2014. Sasa maboresho ya sera katika elimu msingi hayana budi kwenda sambamba na maboresho katika mitaala ya elimu ya juu ili kuwe kuna mfanano wa elimu wanaoipata wanafunzi kwenye elimu msingi na wanafunzi kwenye elimu ya juu.
Kwa hivyo kama nilivyosema, mantiki ya kikao kazi hiki sasa ni kuona kwamba kupitia mradi wa HEET taasisi za elimu ya juu zinaenda kuhuisha mitaala iliyopo na kuunda mitaala mipya kwa lengo la kutoa nafasi kwa wanafunzi wanaosoma mitaala hiyo wapate elimu ujuzi, wajengewe uwezo wa kupata skills au stadi za maisha za kukabiliana na mazingira popote pale watakapoishi ndani na nje ya nchi. Kumbe ni fursa muhimu kwa wanataaluma kutoka vyuo vikuu mbalimbali na vyuo vya elimu ya juu kutafakari namna bora ya kupitia mitaala hii na kuunda mitaala mipya ili kusiwepo na tofauti ya kimitaala kati ya chuo kimoja na chuo kingine. Tumeona wenzetu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Dodoma walikuwa wameshaanza sio tu kufanya kutafuta mahitaji ya msingi ya kimitaala kutoka kwa jamii, lakini pia walishaanza hatua za kupitia hiyo mitaala. Kumbe kuwaalika kuwa pamoja na sisi hapa ni sehemu nzuri ya kupata uzoefu kutoka kwao, ili kwa pamoja tutakavyotoka tutoke na chombo kitakacho tuongoza katika kupitia hiyo mitaala na kuanzisha mitaala mipya na kuwa na mitaala inayofanana inayoleta ushindani katika soko la dunia, lakini pia yenye kuchochea uchumi wa viwanda kwenye nchi yetu, kama ambavyo sera ya nchi ya uchumi wakati unaosukumwa na maendeleo ya viwanda inavyosema. Asanteni sana.
Labda mradi huu unaisha lini na matarajio ya kufika mwisho kwa mradi tutayaona haya ambayo mnayafanya kama matokeo ya mradi?
Mradi huu ni wa miaka 5 kuanzia mwaka 2020 na 21 mpaka 25 26. Ni mradi unaotekelezwa katika kipindi cha miaka 5 na malengo yake kwa kweli ni malengo makubwa manne. Lengo mojawapo ni kujenga miundombinu, lakini pia kukarabati miundombinu kwenye taasisi za elimu ya juu. Lakini lengo la pili ni kusomesha wanataaluma kuanzia ngazi ya umahiri, shahada ya umahiri mpaka shahada ya uzamivu kwenye masomo au programu za kipaumbele. Na lengo la tatu ni kufanya taasisi za elimu ya juu kuwa smart campus. Smart campus katika matumizi ya tehama. Matumizi ya tehama katika kufundishia na kujifunzia, lakini pia katika kurahisisha operations za taasisi hizi. Na lengo la nne ndio lililotuweka hapa, kupitia mitaala iliyopo na kuunda mitaala mipya ijielekeze kwenye kutoa elimu ujuzi ambayo itasaidia watakaoipata elimu kuweza kujitegemea, kuweza kupata stadi za maisha za kujiajiri na kuweza kutengeneza au kuwa na stadi au na maarifa yanayotakiwa kwenye soko la ajira la ndani na nje ya nchi.
Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point. Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, Tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima.
Tia. Ti.
Bila kusahau tuna seti aina zote za Tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787944646 au 0713781385.
Ye.
Gem Point, pendeza kwa vitu vya thamani kwa bei nafuu.